Katika kuadhimisha siku ya ukimwi duniani tarehe 1 mwezi wa 12, sisi kama taasisi ya DAWASA tumeungana vituo viwili, kituo cha Kisutu na DAWASA Ilala. Tumetoa elimu kwa wafanyakazi wetu jinsi ya kujikinga na ukimwi, na wale waliokuwa na ukimwi jinsi ya kuishi nao, na wale ambao hawajapata jinsi ya kujitahadharisha na ugonjwa wa ukimwi. Tumeamua kufanya hivyo kwa sababu ukimwi upo na bado unaendelea kuwepo, na wafanyakazi ni lazima wapate hiyo elimu ili waendelee kuishi wakijua kwamba ukimwi bado unaendelea na unaendelea kuwepo. Lakini kwa sababu kuna kitu ambacho kimefanyika dunia nzima ili kupunguza maambukizi ya ukimwi na kutoa tahadhari, ndio maana na sisi kama wafanyakazi na Watanzania tumeungana na Watanzania wenzetu katika kuwaelimisha wafanyakazi ili wasiendelee kuambukizwa na wala wasiendelee kupata maambukizo ya virusi vya ukimwi.
Kwa maana mamlaka hii imeajiri vijana wengi wenye umri mdogo ambao bado damu zao zinachemka. Kwa hiyo yamkini lazima tukumbushane kuhusiana na hili gonjwa ili tuweze kujikinga, kwa maana shirika inategemea nguvu kazi hii kuweza kufanikisha lengo la mamlaka kwenye kutimiza majukumu yake.
Tumeelekeza mambo mengi sana, namna njia nzuri ya kutumia kinga, namna njia nzuri ya kuepuka maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Sana sana kitu ambacho tunatakiwa kufanya kama vijana ni matumizi mazuri ya kondom, na kingine tuwe tunafanya check up. Tunatakiwa kufanya check up za mara kwa mara kwa sababu kuna dalili nyingi ambazo za ukimwi zinaendana na magonjwa mengine ambayo tunayafahamu. Kwa hiyo ni vizuri sana kucheki afya zetu, sio tu kujikinga na ukimwi, hata magonjwa ya zinaa na magonjwa mengine ambayo hayaambukizi.
Tunashukuru kwa elimu tuliyoipata siku ya leo, ikiwa kama vijana tumejifunza mengi kusema kweli. Tumejifunza namna ya kutumia kondom, kujikinga endapo kama tutashindwa kujizuia kimihemko ya kimwili.
Kitu ambacho nimekipata leo kwa kweli kwenye hii semina imenisaidia kujua kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha. Kama kijana unaweza ukaenda hospitali ukapewa huduma zote, utaratibu wote wa kuishi na hayo maambukizi, na bado ukaishi vizuri kama watu wengine na ukafanikiwa, na still bado ukaendeleza kuleta mchango kwenye jamii.